Familia yamlilia Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuwasaidia kupata hati ya kiwanja chao kutoka kwa tapeli baada ya miaka 17. Familia ya marehemu Mahmoud Ali Hamad Bwato imeomba msaada kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ili waweze kupata hati ya kiwanja chao, wapate hati ya kiwanja chao kilichopo Ada Estate Kinondoni jijini Dar es Salaam. Msemaji wa familia na msimamizi wa mirathi Hassan Mahmud Ali Bwato amesema kuwa ametoa ombi hilo kwa Rais Samia kupitia vyombo vya habari tarehe 27 Novemba 2024. Ameeleza kuwa mgogoro huo umeibuka baada ya mtu aliyedai kuwa msaada kwa familia hiyo baada tu ya kifo cha baba yao kuwageuka na kuwatapeli. Familia hiyo inasema kuwa tangu mwaka 2018 baada ya kikao cha Agosti 24 hakuja kuwa na hatua yoyote ya kukabidhiwa hati halali ya kiwanja hicho, na badala yake hati ya kiwanja hicho inashikiliwa na Mohamed Ikbar Haji maarufu kwa jina la Baghdad, ambaye anadaiwa kuwa na nia ya kupora ardhi hiyo. Familia yetu imekuwa ikiteseka kwa miaka mingi na hadi hii leo bado hatujapata hati halali ya kiwanja chetu, licha ya hatua zilizochukuliwa na viongozi mbalimbali ili kuthibitisha ukweli wa hali hii. Tunamwomba Rais Samia Suluhu Hassan atusaidie kupata haki yetu, amesema Hassan Mahmud. Familia hiyo inasisitiza kuwa hatua zote zimebainishwa kuwa hati inayoshikiliwa na Mohamed Ikbar Haji ni feki na inatakiwa irejeshwe kwa familia ili irejeshe umiliki wao halali kama ilivyokubaliwa katika maamuzi ya Agosti 24 mwaka 2028.
Kipindi hicho nilikuwa jirani hapa na nilikuwa kiongozi hapa. Kama alivyosema mwenyekiti wangu, nilikuwa mjumbe. Vipindi vyote akiwa mwenyekiti yeye, akiwa mwenyekiti huyu bwana Moses. Pia ni jirani. Mambo mengi tulikuwa pamoja, tunakuja kusali, tunatembeleana kwenye hii familia. Kwa hiyo matokeo yote haya yanatokea, mimi nipo, wanatolewa watoto wengine nikawachukua nyumbani kwangu, tukasaidiana wakajenga hilo banda la bati, ni banda la mabati, wakawa wanaishi humo. Nikiwa kiongozi, wakati wa kufanya usafi manispaa, hili banda vipi? Na mwenyekiti tunawatetea, jamani waacheni, wanasubiri haki yao. Sisi ndio tukawa tunawalinda, lakini manispaa ikija wanataka kulibomoa lile banda la bati ambalo wanakaa hawa watoto. Sisi tunaomba hivyo, tunakuomba Mama Samia, huko uliko uione hii familia, uekti kama wewe ndio mama, ndo mama yetu, familia hii ipate haki yao. Wamesota miaka mingi mingi, hawa wengine wadogo wanafanya kuhadisiwa tu.
Mimi ni mke wa marehemu Mahmudi Ali Hamadi Bwato. Kwa vile tumeishi hapa maisha mengi, hatukuwa tuna matatizo, ndo akaja akatokezea huyo mtu kama mlivyosikia hiyo hadithi. Tumepata shida sana kukaa kule nje, tumekaa miaka mingi sana mpaka watoto wamekuwa wameweza kufuatilia. Kaka yao yule ndo alifuatilia, ndo mpaka naye Mungu akamjalia ukampata umauti. Sasa ndo ikawa tabu sasa hapo, ikawa ni mvutano mpaka hao mabibi ndio wameweza kuja kutusaidia sisi. Kilio chetu kikubwa kurudishiwa hati yetu, ndo kikubwa tunachokiomba, maana kwa sababu hapa hatuna amani, hatuna amani. Tunamuomba Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan asikie kilio chetu, kikubwa ni hicho, hatuna zaidi. Yule bwana kwa sababu yeye alikuja kwa gea kwamba ataweza kutusaidia, watoto watawasomesha, na kuna mtoto mmoja huyo hapo mdogo akasema mimi nitawasomesha watoto wote, na watoto wote, watoto walikuwa kama wanne atawasomesha, lakini hakusomesha hata huyu mmoja, hakusomesha hata mtoto mmoja. Changamoto tulizipata nyingi sana, huwezi ukazielezea zote, lakini tumezipata nyingi sana.
Tunamwomba Mheshimiwa Rais, huu mgogoro wa ardhi wa kiwanja hichi umedumu kwa muda wa miaka 27 na sasa tangu mwaka 1997 baada ya kifo cha marehemu Mahmudi Ali Hamadi Bwato.
Bila familia hii kukabidhiwa hati miliki ya ardhi. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, kutokana yeye ndo mtu wa mwisho, yeye ndo hata vifungu vya sheria tukiviona humu kwenye mkuu wa wilaya vinamtaja Mheshimiwa Rais, vimetajwa mu vifungu namba fulani na namba fulani. Kwa hiyo sisi tunachomwelekezea kilio chetu ni kwake yeye. Tumeshateseka sana, hatuwezi tukaongea mengi. Unaona, na hivi kwenye sura zetu hataki tuona, atatuona kama yani hatuna huzuni kwamba ile akilio ya nini, lakini ndani ya moyo wetu tunajikaza tu, tumechoka sana. Kwa hiyo yeye ndo mtu wa mwisho, tunaomba alifuatilie kwa kina ili swala letu na tupate hati yetu milki, tukae na amani. Kutoka na wao wale washatutisha sana, washaleta vurugu sana hapa. Tunawashukuru wakuu wa wilaya, hata kwa wakuu wa wilaya, kwa mwenyekiti wa serikali za mitaa kupeleka hoji zetu na wakawaita. Unaona, lakini sasa ndo visasi vinaendelea, sisi wenyewe tunakaa roho juu juu vile vile, lakini haki ye mwenyewe ni kama rais aitizame.